CCM imeshinda kata zote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata kata hii ya leo, Bwana alikuwa Chadema yuko amesharudi, tunasubiri tutangaziwa tuchukue kata yetu. Tunasikitika Mheshimiwa Mwenyekiti, hata CCM tunapita kukagua uhai wa chama, lakini utekelezaji mzuri wa ilani, kazi inayofanywa na serikali. Kwa masikitiko makubwa, tunakopita hatuwaoni wabunge waliochukua nafasi, haswa wilaya ya Meru, wilaya ya Arumeru, hawako majimboni. Malalamiko mengi, wananchi wanajuta. Peleka salamu zetu kwa mwenyekiti wa CCM, tulifanya makosa, tusamehe. Si makosa tu ya kutokuchagua wewe, lakini tumejiumiza wenyewe kama wananchi. Tumewachagua watu walienda kufunga midomo Dodoma, watu wanagawana miradi, wao kazi yao wanatoka nje. Nani atusemee? Nikawaambia msiogope, mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wa wanyonge, anawafahamu, anafahamu shida zenu, na ndio sababu bilioni hizo zote zilizokuja Arusha kama mlivyosikia hayakuchagua chama. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafarijika sana, tunafarijika kwa kazi nzuri, tunafarijika wenzako tuliokusimamisha kwamba unaitegemea ilani yetu unaitekeleza ipasavyo.
Mungu pamoja na wewe huku kaskazini pako shwari. Nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu ya kumshinda yule mwovu.
Sema viongozi pita
Hakika tutaingia kazini kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Asante sana mfanye.
kazi ndogo ndogo tuachie Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaijua wenyewe.
Arumeru safi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Haya, salamu kwa mwenyekiti wa chama
John za umeme wa REA mkoa sana. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja.
salamu ziko wapi?
Na mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi ni jamii ya unapowadhuru wengine pamoja na kwamba baada ya kuwa rais umefuta mbele wa Tanzania wako sema wewe ni rais wa wanyonge.
Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kushukuru sana, tunakukaribisha. Naomba kazi ikikupendeza, ukija kwenye ziara yetu ya chama, basi utasalimiana na
Yako mengi ambayo tumeona umeyafanya, tumeamua kimoyomoyo, kimya kimya, wanaoambiwa kila siku bunge.
ambao kwa uhakika wamerudi na wanakuunga mkono. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais, yote ya nyuma kuna maeneo hata haturuhusiwi kukanyaga na mifuko 5,000.
Sana mwenyekiti wetu, tumpigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba nimkaribishe Mhandisi Lucy Koya, mkurugenzi mtendaji wa AUWASA, aweze kutoa taarifa ya utekelezaji wa mradi.
Nakushukuru sana.
Karibu tafadhali. Akina mama mpo? Wananchi mpo? Tumpigie makofi mengi na vigelegele tafadhali.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kutoa taarifa hii mbele yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitoe taarifa ya mradi wa maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha unaotekelezwa kwa kupitia fedha za serikali na washirika wa maendeleo Benki ya Afrika. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa hii ambayo umetoka kuweka jiwe la msingi hivi punde tarehe 2 Disemba 2018. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji inatekeleza miradi mbalimbali nchini yenye lengo la kuboresha hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo mbalimbali. Serikali kwa ushirikiano na Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani AFDB, kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha inatekeleza mradi wa maji safi na usafi wa mazingira Jiji la Arusha. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Arusha ni 48%. Lengo la serikali ni kuongeza upatikanaji wa maji kufikia 100% katika jiji la Arusha ifikapo mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, awamu ya kwanza ya mradi ilikuwa na kazi zifuatazo. Kwanza, kufanya utafiti wa vyanzo vya maji kwa ajili ya jiji la Arusha. Kazi hii ilifanywa na kampuni ya Kifaransa inaitwa Egis Kazi hii ilikamilika mwezi Juni mwaka 2017. Hapo ndio tulipata mahali ambapo tungepata vyanzo vya maji kukidhi mahitaji ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Rais, kazi ya pili ilikuwa ni kufanya mapitio ya usanifu uliofanywa hapo awali na kampuni ya Noplan, ambapo ilikuwa ni kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Mheshimiwa Rais, kazi ya usanifu na usimamizi wa mradi kwa sasa inafanywa na kampuni ya Shell na KCC ya zote hizi za Korea Kusini zikishirikiana na kampuni ya Kitanzania inaitwa Deutsche Consultant Limited Company. Mheshimiwa Rais, awamu ya pili ya ujenzi imegawanyika katika vipengele 10 vya wakandarasi tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais, tuna wakandarasi 10 ambao wamejumuisha uchimbaji wa visima 11, kuna uchimbaji wa visima virefu 30, kuna ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa mitambo ya kusafisha maji, upanuzi na ukarabati wa miundombinu ya maji safi na salama, upanuzi wa miundombinu ya maji taka, ujenzi wa mabwawa ya maji taka, ujenzi wa ofisi kuu, ujenzi wa ofisi za kanda pamoja na miundombinu ya maji safi kwa ujumla ili kufikisha 100%. Mheshimiwa Rais, kuna wakandarasi kama ifuatavyo. Ni kandarasi kutoka za Kichina. Mmoja wapo anayehusika na uchimbaji wa visima anaitwa Shanxi, ni majina ya Kichina na nisiyasome, lakini kuna mkandarasi mwingine anaitwa Sinohydro na mkandarasi mwingine anaitwa Beijing, mkandarasi mwingine anaitwa Tanchi na mkandarasi mwingine ambaye ni wa Tanzania anaitwa Kiure Engineering Limited. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mradi huu unafanywa na kampuni ya Shell na KCC zote za Korea Kusini wakishirikiana na kampuni ya Deutsche Consultant Limited. Kwa pamoja wanasimamia huu mradi na umeanza rasmi Septemba 2017 na utakamilika Disemba 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, faida za mradi huu ni kama samani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zilizopangwa kufanyika katika mradi huu ni utafiti wa vyanzo vya maji, uchimbaji wa visima virefu 56 kwa lengo la kuzalisha maji lita milioni 200 kwa siku, kujenga booster pump station, ulazaji wa bomba la kusafirisha maji kilomita 165, kuongeza mtandao wa bomba za kusafirisha maji kilomita 355, ujenzi wa matanki 10 yenye jumla ya lita milioni 45.5, ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji, ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji, upanuzi wa mtandao wa maji taka kilomita 200 pamoja na ujenzi wa vyoo vya mfano katika mashule, lakini pia kujengea uwezo wa mamlaka ili iweze kuhudumia mradi huo utakapokamilika, kwa sababu utakuwa umepanuka kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu hadi sasa umefikia hatua ifuatavyo. Jumla ya visima vyenye maji 13 vimeshachimbwa na uchimbaji bado unaendelea. Ulazaji wa maji kilomita 33 zenye kipenyo mbali ambazo ni kati ya kilomita 46.9 ambazo zinatakiwa kulazwa, lakini kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, pia ulazaji wa bomba za maji taka kilomita 18 ya 26 zimeshalazwa na ujenzi wa mabomba ya maji taka umefikia 44%. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ukikamilika utakuwa na mafanikio yafuatayo. Uzalishaji wa maji utaongezeka kutoka lita milioni 40 za sasa hadi kufikia lita milioni 200 kwa siku. Kuongezeka kwa idadi ya wakazi wanaopata maji kutoka wastani wa watu 325,000 hadi kufikia 600,000, wakiwemo wastani wa watu 250,000 wanaoingia na kutoka jijini kila siku. Pia utapunguza wastani wa maji yanayopotea kutoka 40% hadi kufikia 25%. Mtandao wa maji safi utakuwa umeongezeka hadi 100% kutoka 44 za sasa. Pia bomba za maji safi zitakuwa zimekava jiji zima la Arusha kwa kiasi cha kilomita 355. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mradi huu haujaacha upande wa maji taka. Mradi huu utajenga mabwawa mapya ya kutibu maji ili kuondokana na adha ya maji kutofikia kiwango cha kimataifa. Pia kupunguza kero ya uzibaji wa mabomba ya maji taka, kutoa elimu ya usafi wa mazingira na mpango wa kushughulikia uondoaji wa maji taka katika maeneo ambayo hayatafikiwa na mtandao, kuongeza wakazi wanaopata huduma ya maji taka kutoka 33,000 hadi kufikia 200,000. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kuongeza mtandao wa maji taka kwa kilomita 246. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto tunazokutana nazo katika mradi huu inakuwa ni vigumu kupata njia za kulaza mabomba ya maji katika maeneo ambayo hayajapimwa. Pia gharama kubwa za fidia kwa sababu maeneo mengi yako kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachofanya ni kwamba kutatua changamoto hizi ni kwamba tunaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa mradi wa maji na kuwashawishi kutoa maeneo ya kujenga miundombinu ya maji kwa kufuata taratibu zote zinazotakiwa na kwamba wametuelewa na wanashirikiana nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, faida za mradi huu ni kwamba mradi huu utakapokamilika utaweza kuwahudumia wananchi takriban milioni 1 wakiwemo kata 7 za wilaya ya Arumeru pamoja na wananchi wote wanaopitiwa na mradi huu, yani walioko kando kando ya bomba za maji safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie tu kwamba baada ya mradi huu serikali itakuwa imetatua kabisa tatizo la maji katika jiji la Arusha na mahali ambapo mradi huu unapita. Mheshimiwa Rais, naomba tu nimalize kwa kushukuru sana serikali yako kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa ajili ya ufadhili wa mradi huu, kwani ukikamilika upungufu wa maji katika jiji la Arusha utakuwa historia. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Tunakushukuru sana kwa taarifa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba nimkaribishe Dr. Alex Mubiru, mwakilishi kutoka AFDB, aweze kutoa salamu za AFDB. Karibu sana. Naomba tumpigie makofi kabisa mgeni wetu